Passenger iko kwenye fare. Wako mapasenja matapeli, abiria. Kwetu tunasema abiria, huku mnasemaje? Ni abiria. Dhambi ya abiria iko kwenye nauli, fare. Yaani unakuta makanga akiyumba hivi na yeye anayumbia upande huu. Makanga akienda kufungua mlango na yeye anasogea kwa sehemu ambayo makanga amechukua nauli. Makanga anasema wewe tayari. Anashuka alafu anasema nimemuona Bwana, nimesafiri hivi. Yaani Mungu ametenda muujiza. Tapeli wewe. Huo sio muujiza, jambazi wewe. Yaani watoto wanateseka, wanaamuka usiku, watafute hela za mdosi, za tajiri, watafute na pesa yao. Wewe unatoka na miguu yako huko unasema ni muujiza. Na wengine hata makanga akimsahau kuchukua anasema asante Yesu, umenifunika kwa damu yako. Damu ya wapi? Damu ya wapi wewe? Damu ya wapi mwizi wewe? Lipa nauli za watu mwizi. Eti leo Yesu amenionekania. Kwani? Yani makanga aliniangalia tu. Nafikiri ni Bwana. Mchungaji aliwahi kutamka maneno pale madhabahuni kwamba Bwana akupe favor. Kwa wakasema I receive. Sio favor ya kukwepa nauli. Amen. Dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Vile unavyoishi ndivyo dhambi inavyokufuata. Dhambi ya watajiri wale walio na wafanya kazi, dhambi yao ipo kwenye dhuluma, salary, posho ya huyo anayefanya kazi humo ndani. Wako watu hawataki kufanya kazi, anaajiri mfanyakazi akae pale, lakini ukifika mwisho wa mwezi eti ho, we ni kama mwanangu, we ni kama mwanangu. Hakuja kutafuta undugu. Ndugu anao wengi, wengine amewacha ushago kule. Kilichomleta pale ni pesa, ndururu, shilingi. Ndio ndugu yake. Unasema unamtunzia, ina maana yeye hawezi kutunza hela zake. Unajua hawezi kutunza hela, hela zitaka mtu mwenye akili. Sasa nikuulize swali. Hivi kweli wewe ni mwenda wazimu kabisa, ulipaswa uwe umekuwa hospital, saizi wamekufungia na mapingu. Kichaa kabisa. Yaani huyo unayesema akili hazitoshi ndio umemwachia watoto wako. Yaani watoto wako watunzwe na asiye na akili, ila pesa zitunzwe na wewe mwenye akili. Hivi kweli wewe una akili sawa sawa kweli? Yaani watoto wako watunzwe na yule uliye na mashaka naye kwamba akili haziko sawa, lakini pesa utunze wewe. Hivi kitu gani cha maana hapo, watoto na pesa? Mimi nilifikiri kama ni hivyo basi na watoto ubaki nao wewe mwenye akili, kwa sababu watoto wanatakiwa kutunzwa na mwenye akili. Yaani wewe huyo mtu anakutunzia watoto wako, vitoto vyako vikiharibu anavisafisha, anaviogesha, anavirisha, anafanya kila kitu, anafua. Alafu nafika wakati wa kumlipa salary unasema nakutunzia. Alafu siku akizihitaji, mama, naomba ile hela yangu. Sasa kwa nini unanishitua? Kwa nini unanishitua? Yaani ulitaki uniambie 1 month before. 1 month. Wewe ulisema natunza hela zangu. Uliwahi kwenda benki ya wapi? Unafika pale benki, unajaza karatasi, alafu keshi anasema, ha, umetushitua, ulitakiwa utuandae, utupe mwezi. Benki gani ambayo inakushitua? Mimi nachukua pesa za kawaida, kuna mamilioni kweli unabidi uwape taarifa. Lakini mimi nachukua 50,000 benki inasema umetushitua. Yaani wewe ulisema umenitunzia. Yaani kutoka sebuleni kwenda chumbani ulikoweka ni safari ya mwezi.
Inahitaji visa. We ni tapeli. Kama hawajawahi kukuambia, nimekuja kukuambia mimi live na huna cha kunifanya, na mimi nakwambia ukweli, wewe ni tapeli. Mwangalie jirani yako, hata kama nabadilika sura, naongea in capital letter kwamba wewe ni tapeli kama matapeli wengine. Unamwonea mtoto wa watu kwa sababu hana kwa kwenda. Kazi hamkuweka contact wala kuandikishana polisi. Mlikubaliana tu, nitakuwa nakulipa 2000. Kweli ya. Hata hiyo 2000 yenyewe shida. Tulikubaliana 3000. Hata 3000 shida. Wewe kazini kwako unakofanya, wakisema wewe ni kama mwanetu tunakutunzia, utakubali? Kama hamtaenda barabarani, hey, pesa zetu. Mnataka na wao hao wafanyakazi wa ndani watoke na sufuria barabarani, tunataka pesa zetu. Mtu mmoja alisema, mchungaji, mbona semea sana hao? Wale hawawezi kuongea na bosi wake, anamuogopa, hawezi kusema. Lazima nije mimi msemaji wao ili niwasemee kwa niaba. Kama mfanyakazi wako anakuogopa, mimi sikuogopi, kwa sababu hunilipi, hunitunzi, hunirei, naishi kwa jasho langu, na ninakuambia ukweli, wewe tapeli, acha hiyo dhambi. Kama unapenda starehe, zina gharama. Unataka kila kitu unaagiza tu, dada chai, dada hivi, dada. Kuna gharama ya kugharamia hizo starehe. Pale kwenye hoteli tunapokaa, ukisema niletee chakula kwenye room, sasa tunakuletea baba, ila pana gharama. Usifikiri sisi ni shangazi zako au sisi ni dada zako. Sisi sio auntie, sio uncle. Sisi tumekuja kutafuta hela hapa. Kwa hiyo tutakuletea gharama. Sasa kama na wewe unataka upikiwe chai, ufuliwe nguo, utaandikiwe nyumba, usafishiwe, ulelewe watoto, mwambie jirani yako gharama utoe. Usipende viadezo alafu hutaki kugharamia. Mtu mmoja aliniambia, na ya chuki ya mahubiri yako. Nikamwambia kwa nini? Akasema yani unaongea vitu vidogo vidogo yani. Nikamwambia yale mambo makubwa nimewaachia kina Ngatia. Wao ndio wahubiri makubwa, ndoto, upenyo, baraka, furusi nini. Hayo waendelee nayo, wafundishe mambo makubwa makubwa, jinsi ya kufasti, jinsi ya kuomba, jinsi ya kukemea mapepo. Nimewaachia. Mimi nimekuja kukwambia kamulipe mfanya kazi, kamulipe pesa zake. Nimekuja kukwambia falsafa ya dhambi. Amen. Tuko sawa? Tunaenda sawa sawa? Unanielewa? Au ndio wengine nitawapoteza? Wengine nasema kama mhubiri ndio huyu, mi kesho siji. Na mimi nasema usipokuja ni sawa, uende kutafuta hela ya kulipa mfanyakazi. Mimi sina shida. Usipotokea wewe tumemalizana. Yaani wewe nimesha kuchoma injection yako. Injection queen ni chwa, uende ukaisikilizie. Yaani hata usipokuja sawa, wewe tumemalizana. Profesa wangu aliniambia ukiona watu wanapiga makofi sio kwamba umeongea point, ila time is over. Kwa hiyo mmepiga makofi, nimewaelewa. Naomba tusimame. Tusimame. Mnaniangalia namna gani?
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, yewe Mungu wa hakuna Mungu,
Wangu. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, hakuna. Hivyo twasema asa kwako, twasema, twasema. Inamisha kichwa chako, tafakari ujumbe niliouleta kwako. Leo nimeweka utangulizi ili uweze kuona falsafa ya dhambi, uone utendaji kazi wa dhambi unavyofanya kazi kwenye maisha ya watu. Jipime katika haya niliyoyazungumza na yale ambayo sikusema, lakini Roho wa Mungu alisema na wewe. Yale ambayo sijayagusa, lakini Roho wa Mungu amekupitisha. Yawezekana ujumbe huu umekuja kwako kama ujumbe wa kinabii, umekuja kama prophetic word ambayo Mungu amesema na maisha yako. Nataka nikuombee wewe unayesema kwa kweli, mchungaji, haya mafundisho hata kama ni utangulizi, umegusa maisha yangu. Kuna maeneo umesema na mimi. Nataka Bwana anisamehe. Nataka Bwana anitakase. Bwana anifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Unasema mchungaji, niombee, niongoze sala ya toba, sala ya msamaha, ili Yesu anitakase, anifanye mtu mpya kuanzia leo. Na mimi nataka nikuombee wewe ambaye uko tayari, unatamani tuombe kwa ajili yako, Yesu aweze kukusamehe na kukutakasa. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unatamani nikuombee, unasema mchungaji, umegusa moyo wangu, omba kwa ajili yangu leo. Nahitaji Yesu anisamehe na kunitakasa, anifanye kiumbe kipya leo, niwe mtu mpya. Niombee mchungaji. Kama upo unataka nikuombee, unaruhusiwa kuinua mkono wako juu. Kama unataka nikuombee, unasema nimeguswa na mahubiri, nimeguswa na mafundisho, mchungaji niombee, inua mkono wako juu sana. Sante, sante, mnaonyosha. Nyosha tu mkono wako unayetaka nikuombee, ambao unasema mchungaji niombee, nahitaji maombi haya. Kuna mahali nasikia kabisa kuna vitu sikufanya sawa, nataka Mungu anisamee. Inua mkono wako juu. Naona watu wengi wengi sana mmenyosha mikono, mnaweza kusogea hapa niwaombee. Njooni tu hapa niwaombee. Njoo wote mlionyosha mikono, sogea tu hapa mbele, nifanye maombi kwa ajili yako. Njoo, hata kama ukuchelewa, ulichelewa kunyosha mkono, ulichelewa ku raise up your hands, lakini unataka tukuombee, just come forward. Njoo tukuombee. Njoo tu, usiogope. Sogea, sogea zaidi. Kuna watu wengi wanakuja. Njoo tu, usiogope. Nataka niongoze maombi haya. Yesu akutakase. Yesu akufanyie mtu mpya. Yesu akuoshe. Njoo tu. Njoo tu hapa mbele. Wewe ambao una sita sita katikati ya mawazo mawili, tunakusubiri. Hebu sogea mara moja ili tumalize. Kimbia mara moja mbele. Weka mkono wako kwenye kifua, kwenye moyo hapo. Fuatisha maneno haya kwa imani. Yakiri haya maneno yawe maneno yako ya kutoka moyoni. Sema, Bwana Yesu, niko mbele ya madhabahu. Nimesikia ujumbe huu. Mafundisho haya yamegusa moyo wangu, yamegusa maisha yangu. E Yesu, nami nakuja kwako kwa unyenyekevu, ninatubu mahali nimekukosea. Naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kuniosha, kwa kunitakasa. Umenifanya mtu wa tofauti. Kuanzia leo Ninaamini umenisamehe, umenitakasa katika jina la Yesu. Amen. Tulia mahali ulipo ili tukuombee. Watumishi wa Mungu, tunyoshe mikono kwa ajili yao, tutamke neno kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayesema na maisha ya watu. Wewe ni Mungu unayetuponya watoto wako. Wewe ni Mungu unayelituma neno lako. Umesema neno lako talituma na halitakurudia bure. Limerudi na mioyo ya watoto wako walioguswa, waliokuja kwa unyenyekevu, hawakuogopa watu, wanahitaji matengenezo ya moyoni. Yesu watakase, Yesu waponye kwa damu yako Yesu Kristo. Kama kulikuwa na nguvu ya adui iliyokuwa inakamata maisha yao, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu yako Yesu Kristo, watakase watoto wako. Adui, huna nafasi kwenye maisha yao, huna nafasi kwenye maisha yao. Achia maisha yao kuanzia leo. Roho wa uzima uwashike, uwatakase, uwaguse, uwaponye. Baba, enda kuweka maisha matakatifu ndani yao, wape ushindi kwa habari ya dhambi. Yesu watakase, wainue, waponye. Baba wa uzima, usiwache. Baba, bariki na maisha yao pia. Kama kulikuwa na mikosi, kulikuwa na rana, kulikuwa na mateso, katika jina la Yesu yaachie kuanzia sasa mikosi, rana, kwa damu ya Yesu. Achia rana ya kukosa kazi, rana ya kupata mateso mbalimbali, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wa Mungu wafunguliwe, watoto wa Mungu wafunguliwe, watoto wa Mungu wafunguliwe, watoto wa Mungu wafunguliwe, wawekwe huru mbali na mateso, mbali na rana, viondoke katika jina la Yesu. Baba, tunaachilia baraka juu yao, baraka, kazi ya mikono yao ikabarikiwe, kazi ya mikono yao ikabarikiwe, chochote watakachokifanya kikabarikiwe, popote watakapopita baraka ziwe pamoja nao, biashara zao zikainuke. Kama wengine hawana kazi, wakapewe kazi ya kufanya. Mungu, fungua biashara njema kwao. Asante kwamba utakuwa pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen. Naomba wote tuliopita mbele, wote jinsi tulivyo, tumfuate huyo baba hapo. Naomba tumfuate tukakae pale kwenye zile siti. Au unaenda nao? Okay. Mfuate, mfuate wote tunani. Kama una mizigo au una begi ulikuja nayo, unaweza ukachukua. Asirudi hata mmoja, mhakikishe wote wahudumu muwaongoze ili tuwape maneno mawili matatu ya kuwajenga na kuwatia moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ilikuwa utangulizi, tulikuwa tunaanza falsafa ya nini? Ya dhambi. Umeanza kuelewa kidogo?